Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. Alfatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati,
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine, lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika kipindi chako pendwa cha Nyakati. Kipindi hiki kinakujia kila Jumamosi, muda ni saa 5 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, na kupitia kipindi hiki huwa tunachambua historia kwa jicho la haki, lakini pia kufufua yale yaliyopita kwa uangalifu. Ninayekualika katika kipindi hiki ni mimi Khadija Juma, na leo niko naye mwanahistoria lakini pia mwandishi wa vitabu mashuhuri visiwani Zanzibar pamoja na nje ya visiwa hivi, naye si mwingine ni Hussein Bashir Abdallah. Na leo tutakuwa tukiangazia ukweli kuhusu Tippu Tip na biashara ya utumwa. Hivyo ni kusihi ubaki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Tumemiss madini ya historia sana.
Naam, asante, shukran, tuko pamoja sana, asante.
Karibu sana studio.
Asante sana.
Sheikh Bashir, kwa kuanza, wengi wetu tumekuwa tukisikia tu kuhusu Tippu Tip, lakini tupo ambao hatufahamu kabisa. Tungependa utupe historia fupi kuhusu Tippu Tip, ni nani hasa na amezaliwa wapi?
Huyu Tiptipu ni jina maarufu sana, lakini hapa Zanzibar umaarufu wake umekuja kutokana na hizo biashara hasa tunazokusudia kuzizungumza. Lakini kwa Mzanzibari leo ukimtajia pahala panapoitwa kwa Mtipura, sasa huyu Mtipura ndio tunaomkusudia hapa. Bara aliitwa Tiptipu, lakini huku akamwita kwa Mtipura. Huyu Mtipura hapo pahala panaitwa kwa Mtipura kwa sababu alikuwa na nyumba pahala hapo ya mkewe mdogo, lakini hapa Shangani Baghani alipozaliwa pia ana nyumba yake. Kwa hivyo nyumba za Tiptipu iko pahala panapoitwa kwa Mtipura, alikuwa na mkewe mdogo kamweka hapo, kwa mujibu wa Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani ndani ya kitabu chake Kujengeka na Kubomolewa kwa Zanzibar au Kujenga na Kubomolewa kwa Zanzibar, amemuelezea kwamba hapa kwa Mtipura alikuwa ndio mkewe mdogo, ndio Wazanzibari tukapaita pahala hapo kwa Mtipura, lakini bara anaitwa Tiptipu.
Mtipura.
Tiptipu, kwa nini ameitwa Tiptipu? Ni kwa sababu ya matumizi ya baruti za bunduki alizokuwa anapiga katika mapambano mbalimbali na maadui mbalimbali, ama katika kueneza ule utawala na dola yake. Lakini yeye mwenyewe jina lake ni nani? Yeye akiitwa Muhammad bin Hamid bin Jumaa Al-Murjib. Waswahili wa huko bara wakamwita Tiptip, au Wanyamwezi wale, baada ya kupiga piga wakawa wanamuita Tiptip. Kwa hiyo yeye anaitwa Muhammad bin Hamid bin Jumaa Al-Murjib. Yeye ni Mzanzibari, baba yake ni mtu wa hapa hapa Baghani, Shangani, Zanzibar. Wana asili ya Omani, lakini wao ni Wazanzibari. Ila baba yake au babu yake Mzee Jumaa ndio katika maliwali wa mwanzo kabisa waliotumwa Tabora na serikali ya Zanzibar katika mji wa Ndevelwa Itetemia. Hiyo Tabora ya leo, wakati huo ilikuwa haitwi Tabora, ilikuwa inaitwa Unyanyembe.
Na hata ili jina la Tabora lenyewe ndio wamelipeleka hawa Waarabu jina hili la Tabora. Umeona eh? Lakini mama yake alipokwenda Mzee Juma akakaa pale, na baba yake pia vile vile akawa mmoja katika safu za uongozi ambazo zimekaa Ndevelwa, Itetemia huko Tabora. Maana kulikuwa na miji miwili mikubwa wakati ule. Kuna mji wa Kwihara na mji wa Itetemia. Kwihara ndio ilikuwa maskani hasa ya hawa Waarabu wa Zanzibar ambao wanatumwa chini ya dola ya Zanzibar. Ndio walikuwa wanakaa pale Kwihara. Kuna tembe ambayo tembe hii ndio ilikuwa ikulu ndogo. Pale ilikuwa kuna liwali wakati fulani anaitwa Sheikh Said Salum El-Lemki, yeye ndio alikaa pale. Lakini pia vile vile baba yake Mzee Juma pia alikaa pale pale, babu yake. Lakini pia vile vile Mzee Muhammad alikaa pale pale. Sasa mpaka wakati wa kukaa na kushikamana na machifu wa Tabora, wakati huo chifu wa Tabora alikuwa ni katika fezi ya tatu, anaitwa Chifu Fundikira. Ndio alikuwa chifu wa Tabora, kwa sababu kuanzia mwaka 1800 kamili Tabora ikiitwa hiyo Unyanyembe, ilikuwa chifu wa Tabora anaitwa Chifu Swetu wa kwanza, akaja Swetu wa pili, alafu baadaye akaja Fundikira. Fundikira kazaa mtoto anaitwa Kalunde, ambaye pia vile vile katika silsila ya utawala wa Tabora Kalunde pia kwa sababu kule alikuwa anarithi kukeni kiumeni, sasa ilikuwa zamu ya Kalunde. Sasa huyu Kalunde ndio alikuja kuolewa na nani? Na Mzee Hemed, ndio akazaliwa Muhammad bin Hemed bin Juma el-Murjib. Maana yake kwamba Tiptipu tunaomzungumza sasa hivi baba yake ni Mzanzibari, Mwarabu wa hapa Zanzibar, lakini mama yake ni Mnyamwezi wa Tabora. Kwa hivyo huyu ndio tunamzungumza. Lakini pia vile vile huyu alizaliwa mwaka 1830. Ingawa ukisoma katika wanahistoria wametofautiana sana, kuna wengine wamesema amezaliwa 31, wengine wakasema 32, wengine wakasema 30, mpaka baadhi mimi nikijaribu kupitia pitia nususi mbalimbali za waandishi, wengine mpaka wanaandika 37, lakini zenye nguvu sana ni 30, 31 mpaka pale. Kwa hivyo yeye alizaliwa hapa katika mwaka huo 31. Lakini hawa wakina Ahmed bin Muhammad bin Juma el-Murjib, hawa walileta mabadiliko pale Tabora mpaka huu mji nakwambia ukaitwa mji wa Tabora, kwa sababu wakati huu tunaitetemia, tuna Kwihara. Lakini Tabora ya leo kuna mtu mmoja ambaye pia alitumwa na serikali ya Zanzibar ya wakati ule akiitwa Ibn Qusay. Ye aliletwa katika eneo la Tabora hii ya leo, hii ya Tabora unayoiona ya leo. Ibn Qusay akakaa pale akiwa na mfanyabiashara mwingine kutoka Zanzibar anaitwa Musa Mzuri, Muhindi huyu. Shanifahamu eh? Kwa hivyo akakaa pale. Sasa eneo lile alivyokaa pale Ibn Qusay, wale Wanyamwezi wa Tabora wakawa hawezi kumuita Ibn Qusay, wanasema tunakwenda kwa Kisei. Unaona, basi pakaa panaitwa pale kwa Kisei, na wazungu walipofika wakaita kwa Kaze, wakabadilisha jina. Na kuna kilima mpaka leo, kuna pahala panaitwa Kaze Hill, ndio pale ulipoanzia huu mji wa Tabora wa leo. Kwa hivyo hii misafara hii ya kina Ahmed bin Juma el-Murjib hii, baada ya kwenda kurudi, sasa pale pakawa panafanyika biashara ya kuuza vitu mbalimbali, na kuna viazi kule. Wanyamwezi wana kawaida ya kuchukua viazi kuvipika, alafu wakishakumaliza wanavianika, wanaweka, wanakula. Ni chakula kizuri, kilikuwa kitamu cha viazi ambao wenyewe sasa Waarabu hawawezi kutamka vile vyakula vyao wanavyovitamka wao. Wanyamwezi walikuwa wakisema matobolia. Unaona vile viazi vinaitwa matobolia au matobolwa. Watanisame wenyewe kama atanisikia kama nitakuwa nimekosea. Ushafahamu eh?
Naam.
Sasa hawa Waarabu wanakwenda pale na watu wanasema twendeni pale panapouzwa haya matobolia au matobolwa. Unaona, sasa hawa Waarabu hawawezi kutamka. Wakawa wanasema bwana, twendeni pale panapouzwa taamu bora. Taamu bora.
Maana chakula kizuri. Sasa kwa ufupi wenyewe Arabu walikuwa nkatisha tu toa bora, yani taamu bora, yani chakula kizuri. Ndio likaja na hili jina la huu mji sasa, ukapatikana mji huu, mji wa Tabora. Shanifahamu eh?
Naam.
Kwa hivyo hapo ndipo kwa mama yake huyu bwana tunaomzungumza Tiptip. Lakini pamoja na hayo, akiwa na mwenzake Muhammad Halfani Albarwani Rumaliza, naye alipewa jina Rumaliza, na watu wengine wakisikia Rumaliza nafikiri Mnyamwezi. Rumaliza walimpa tu wale watu wa kule Wanyamwezi walimpa jina hilo, lakini yeye ni Mzanzibari, kwao Shangani Baghani, Shangani Baghani ZANZIBAR. Lakini yeye alizaliwa Lindi Mtwara mwaka 1855. Naye pia vile vile akatumwa kule aende kuwa liwali wa Kigoma. Wakati ule Kigoma ndio inaitwa, yani ukisikia Tanganyika, yani Tanganyika ni Kigoma, ilikuwa inaitwa Tanganyika, kwamba kawe liwali wa Tanganyika. Hiyo Kigoma Ujiji palikuwa pakiitwa Tanganyika wakati ule. Ukimsoma Muhammad Halfani Albarwani na huyu Ahmed bin Muhammad Al-Murjib kaandika maisha ya Ahmed bin Muhammad Al-Murjib katika kitabu chake, anasema liwali wa Tanganyika alikuwa ametumwa yeye huyu Muhammad Halfani Albarwani, wakiwa pamoja wao ndo wakawa wameeneza Uislamu maeneo matatu. Wameeneza Uislamu Rwanda, Burundi, Kongo, maeneo manne, pamoja na hiyo Tanganyika. Maana hiyo Tanganyika ni nchi wakati huo, akiita nchi ya Tanganyika, yani nchi ya Tanganyika yenyewe ni Kigoma. Na hapo pameitwa Tanganyika kwa sababu pale katika ile ziwa Tanganyika kuna samaki aina mbili. Kuna samaki anaitwa samaki Tanga, alafu kuna samaki anaitwa Nyika. Ndio maana ikaitwa Tanganyika, na ile nchi ikaitwa nchi ya Tanganyika. Yaani huyo samaki mmoja anapigwa shoti kama umeme. Huyo ukimvua huwezi ukaanza kumshughulikia haraka haraka, atakushughulikia wewe kabla wewe hujamshughulikia. Kwa hivyo kwanza unamwacha apoe na ile shoti yake, alafu hao hawapatikani pahala pengine popote, wanapatikana pale pale katika ile ziwa. Kwa hivyo hawa wakaeneza Uislamu maeneo haya. Yaani huu Uislamu waliokuwa nao hawa Waislamu wa Kigoma na maeneo mengine, asili yao ni hawa mashehe kutoka wapi? Kutoka ZANZIBAR. Huyu Tippu Tip tunaomzungumza leo, ambaye leo akizungumzwa anazungumzwa vibaya sana, kwamba yeye ndo mwenezaji wa biashara ya utumwa. Ndo hii mada yetu tukaichagua, ukweli kuhusu nini? Tippu Tip na biashara ya utumwa.
Na biashara ya utumwa.
Sasa hebu tumwangalie huyu Tippu Tip. Ushaona yeye ndio katika watu ambao wameeneza ule Uislamu. Huu Uislamu unaopatikana leo unaozungumzwa Kigoma ni Tippu Tip na misafara yao.
Kwa hiyo umesema Tippu Tip alieneza Uislamu katika maeneo ya Kongo, Rwanda, Burundi na Tanganyika ambayo ilikuwa ikifahamika ni Kigoma.
Na
Aliwezaje kufanya hivyo?
kwanza kabisa pale pale Kongo, pale pale Kongo, ukiangalia kwanza katika kitabu cha maisha ya Hemed bin Muhammad Al-Murjib Tippu Tip, kitabu chake mwenyewe anaeleza katika ukurasa 74, anaeleza kwamba Sultani Barghash alimpa amri yeye Tippu Tip katika maeneo yote ambayo anayashika aweke bendera za utambulisho wake kwamba hapa kuna watu ambao wako wanaotawala wakina nani. Sasa katika hiyo bendera ya Tippu Tip ambayo wapenzi watazamaji wetu baadaye wataiangalia na waisome jinsi ilivyokuwa ina, yaani ukiisoma ile bendera ilivyo, maana bendera ndio utambulisho katika nembo za taifa ambazo sisi tunasema hapa Tanzania sasa hivi tuna nembo yetu ya taifa. Moja katika nembo ya taifa ni bendera, si ndio?
Ndio. Sahihi.
Sasa ukiangalia ile bendera, sifa ya zile bendera, unajua hili ni taifa la namna gani na la watu gani. Sasa iangalie bendera ya dola hii ya Kongo chini ya Tippu Tip ambaye ni liwali akimwakilisha nani? Sultani wa ZANZIBAR. Na yeye sultani ndo kampa amri andike, apeperushe bendera hii. Aliandika vipi? Chini, neno la chini la kuitambulisha nchi akaita Daulatu Kongo Mustaqim. Aliandika kwa Kiarabu Dola Kongo Mustaqim, yani dola ya Kongo iliyokuwa imara, sawa sawa, madhubuti, mustaqim. Maneno ya chini, maanake kivyetu vyetu huku Kiswahili Swahili tungeweka maneno haya ndio ya juu ya kuitambulisha dola, lakini kwa heshima ya dini aliyokuwa nayo huyu Tippu Tip. Maneno haya ya bendera kuhusiana na dola ya Kongo kwanza kaweka chini, afu juu kaweka nini? Juu akaweka aya zifuatazo za Qur'ani, akaweka kunu qawamina bilqisti, kunu qawamina bilqisti, kuweni nyinyi wasimamizi wa uadilifu. Sawa sawa. Na aya nyingine akaweka shuhadaa lillahi bilhaq. Sawa sawa. Alafu akamaliza waufu bilahdi innal ahda kana mas'ula. Sawa sawa. Hafanyi hivi isipokuwa ni Muislamu. Haweki aya hizi ni Muislamu. Ndio maana tunasema hii kwanza ni ishara ya kuenezwa kwa Uislamu, lakini anaofanya haya ni nani? Ni huyu Tippu Tip tunaomzungumza hivi leo. Bendera katika maeneo haya yote waliweka bendera zao zilikuwa zimetangulizwa na aya za Qur'ani zikisisitiza uadilifu wa haki na utawala wa haki ambao ndio ulikuwa kitawala. Sasa tuna masuala mengi, ndio maana mada yetu tumeita nini? Ukweli kuhusu Tippu Tip na biashara ya utumwa. Biashara ambayo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameshaizungumza, fakura kaba. Tippu Tip kaiona aya hii, aya hii asione, fakura kaba, manake abolish slave trade. Aya ndani ya Qur'ani kataza biashara utumwa. Tippu Tip anajua aya hizi na dola yake ni ya Kiislamu. Sawa sawa, eh?
Naam.
Kwa hivyo anatangaza dola ya Kiislamu ndani ya Kongo. Lakini si hivyo tu, tukihama hapo tunakuja pale ambapo walipokuwa wameingia Kigoma, yeye na Muhammad Halfani Al-Barwani. Tuangalie Uislamu wa Kigoma leo. Muhammad Halfani Al-Barwani anafika pale Kigoma kama liwali, kama jinsi alivyokuwa Tippu Tip. Maanake Tippu Tip amekuwa liwali katika Kigoma, Rwanda, Burundi na Kongo. Na huyu Halfani Al-Barwani wakifanya kazi sehemu zote hizo, wakifanya pamoja.
Naam.
Sasa Muhammad Halfani Al-Barwani anafika Kigoma. Wakati ule Kigoma iko chini ya chifu wa Kigoma akiitwa Mwami. Mwami ndio cheo cha chifu wakati wa watu wa Kigoma. Lakini mwami huyu jina lake alikuwa akiitwa Abatware Banini, lakini wenyewe walimuita Mwami Umutare Muumini, wenyewe alikuwa akimuita. Mwanzo kabisa alipelekwa liwali kutoka Zanzibar pale Kigoma akiitwa Msabaha bin Naim Al-Hashem. Baadaye akapelekwa liwali mwingine tena kutoka huko Zanzibar, naye akawa amefanya kazi mbili. Kwanza yeye ni liwali, alafu akawa ni kadhi. Huyu ni Mwenye Kheri bin Mwinyi Mkuu Al-Ghashani Ashirazi. Yeye huyu alikuwa ni liwali na makao yake makuu aliweka katika mtaa mmoja unaitwa Fiz pale. Pale ndo ilikuwepo tembe la Mwami Abu Tware Banini, na pale pale ndio ilikuwepo tembe lake la Mwenye Kheri bin Mwinyi Mkuu Al-Ghashani. Sawa sawa. Na huyu Mwenye Kheri bin Mwinyi Mkuu Al-Ghashani wakati yuko pale anatawala kama yeye liwali na kadhi, ndio alianzisha twarika ya kwanza, Twarikatul Khairia, pale ndani ya Kigoma Ujiji. Tunazungumza Kigoma Ujiji ya leo. Twarikatul Khairia hii yote influence imetoka wapi? Zanzibar. Sawa sawa. Lakini baadaye akatumwa sasa Muhammad Halfani Al-Barwani, ambao msafara wake umefatana na msafara wa Tippu Tip. Sasa ile Twarikatul Khairia baadaye ikabadilisha jina, ikarithiwa na Mwinyi mmoja wa pale Kigoma. Sawa sawa, wakairithi ile twarika, anaitwa Mwinyi Mkumbati. Unaona? Kisha baada ya Mwinyi Mkumbati ile twarika ikaja ikarithiwa sasa na huyo Khalfan Muhammad Halfani Al-Barwani. Huyu Muhammad Halfani Al-Barwani alipokuja Uwesu hapa Zanzibar, wakati yeye yuko kule, na tena Muhammad Halfani Al-Barwani yeye nyumba yake na tembe yake ilikuwa pale pale leo kunaitwa Livingstone House, ilikuwepo pale. Lakini nimeshangaa Naangalia jamaa wanajaribu kueleza pale kwenye nyumba ya Livingstone kwamba eti zamani kulikuwa hakuna nyumba yoyote. Kwa hiyo Livingstone alipofika sijui kafikia kwenye miti pale, chini ya miti. Unaona, nitakuja kueleza hapa baadaye kidogo. Ushaona? Sasa yeye nyumba yake ndio ilikuwa pale, lakini sehemu yao ya kazi ni katika mtaa wa Fizi pale. Huyu bwana ilipokuja Sheikh Uwesu alipokuja hapa Zanzibar, akaja naye katika kuwapokea mashehe akapokea na twarika hii, Twarikatul Qadiria. Ukisikia Twarikatul Qadiria, akaileta Sheikh Uwesu hapa Zanzibar. Ilipofika tu ye Muhammad Khalfani Al-Barwani naye akaja hapa akaichukua akaibadilisha ile Twarikatul Khairia ile akaibadilisha sasa ikawa inaitwa Twarikatul Qadiria. Yaani hapo mimi nakwambia harakati michakato yote ya Uislamu katika Kigoma hii ndio inapelekwa, ndio mwanzo. Kabla ya hapo hakuna history kama hiyo ya Uislamu. Kwa hivyo huyu mwenye kheri, mwenye mkuu Al-Ashani anamwachia hii tarika, anakamata huyu Muhammad Khalfan Al-Barwani, na yeye akida yake akaitangaza akida ya Tarikatul Qadiria ni akida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Alafu talakini yao wao baada ya shahada wakasema talakini yao itakuwa wakafaa billahi walia wakafaa bilislami tariqa. Wao wakaweka talakini yao hiyo, yani tarika, bendera ya tarika ya Kiislamu inapeperushwa na nani? Liwali kutoka wapi? Zanzibar. Ushanifahamu? Na watu wanapata kujua twarika na kufata ile silsila za kitwarika kutoka Zanzibar. Sasa hilo dogo kubwa zaidi ni msikiti wa kwanza Kigoma Ujiji. Nani kaujenga na ni upi huo msikiti? Msikiti wa kwanza Kigoma Ujiji ni msikiti ulikuwa unaitwa msikiti wa Al-Afif, lakini wenyewe watu wa Kigoma mpaka leo wanauita msikiti wa Waarabu huu, au unaitwa kwa jina jingine msikiti wa Istiqama. Al-Afifu ni nani? Huyu Muhammad, huyu Ahmed bin Muhammad Al-Murjib Tiptipu mwenyewe katika ukurasa wa 16 wa kitabu chake Maisha ya Ahmed bin Muhammad Al-Murjib anasema kwamba siku amekwenda Kigoma wakapokelewa na Muhammad Halfani Al-Barwani, walifuatana. Muhammad Halfani Al-Barwani, kumbuka, anampokea yuko katika tembe yake ambayo nasema hii tembe yake ipo hapa katika Livingstone House leo, sawa sawa, ndio anawapokea watu hapo kutoka huku pwani wanakuja, sawa sawa, wanapokelewa. Mmoja katika watu waliopokelewa anasema nilikwenda mimi Ahmed bin Muhammad Al-Murjib nikifuatana na mjomba wangu ambaye anaitwa Said bin Habib, sawa sawa, Al-Afif, sawa sawa. Mjomba wake anaitwa nani? Said bin Habib Al-Afif. Wao Said bin Habib Al-Afif, na tena wanafuatana na mtu mwingine anaitwa Muhammad bin Saleh An-Nabahani. Huyu Muhammad bin Saleh An-Nabahani katika ukurasa wa 16 anasema yeye alikuwa ndio liwali wa Mwera, sawa sawa. Na ukimsoma Sheikh Abdallah Saleh Farsy katika kitabu chake cha wanazuoni wa Afrika Mashariki, baadhi ya wanazuoni wa Afrika Mashariki wanasema kutokana na huyu sasa liwali wa Mwera huko ndio akaleta jina la Mwera hapa Zanzibar, ndio tunalo Mwera pale, sawa sawa, kutokana na huyu Muhammad bin Saleh An-Nabahani, sawa sawa, ndio jina la Mwera likapatikana hapa. Lakini hiki kikosi hiki ndicho kilichokwenda kuanzisha ule msikiti wa kwanza Kigoma, sawa sawa. Na huyu Muhammad bin Saleh An-Nabahani wakifuatana na mabulushi, kizazi cha wale mabulushi ambao ndio walikuwa ndo jeshi, yani amiri jeshi tu majeshi makubwa, kwa sababu pale Kigoma ndio palipofanywa kwamba hapa ndio ngome ya kijeshi ya dola ya Zanzibar katika upande wa kule ilifanywa Kigoma. Kwa hiyo mabaluchi hawa mabulusi, sawa sawa, mabulushi wote hawa ndio walikwenda kule. Hawa baadhi ya mabulushi na ili delegation nilolitaja ndio lilitoa elimu ya Kigoma ya leo. Kivipi? Ndio maana nikasema hawa Ndio walisababisha kuenea kwa Uislamu Kigoma. Kivipi? Kwa sababu ukiacha hiyo Masjidi Istiqama au inaitwa msikiti wa Arabu, ukiacha hivyo maanake huyu Muhammad bin Saleh Nabahani alikuwa na mwanaye, alisomesha kwa pale pale kwanza, alafu akaacha mwanaye. Leo tuna nguzo nne Kigoma kama 5 pillars za Uislamu. Yaani hiki Kigoma hii unayojua wewe leo na Uislamu wa Ujiji ni nguzo nne. Hawa viumbe naowataja, yani bila hawa, yani silsila zote za Uislamu unaotaja lazima urudi kwa hawa. Hao wote ni wanafunzi wa Shekhe Swaleh Nabahani. Kuna mashekhe wawili, Swaleh Nabahani aloletwa na Tiptipu, alokuja naye babake Tiptipu, sawa sawa, ni na mtu mmoja anaitwa Sheikh Swedi bin Abdallah.
Na kwa nini walichagua Kigoma kuwa kama ndo kituo cha kuongoza dola ya Kiislamu?
Yani si Kigoma tu hapa tumechagua kwa sababu ndo tunamtaja huyu Tiptipu, lakini bado sikuzungumzia habari ya Tabora, bado sijakwambia Uganda. Hivi juzi nimesikia Wakristo wanafanya makumbukizi ya mashahidi wa Uganda, sasa waliouawa na Kabaka Mwanga. Sasa pale kulikuwa na kituo kikubwa. Takuja siku nyingine inshallah tazungumza habari ya mtu mwingine ndani ya Buganda. Unajua kama Uganda ilikuwa na Islamic State under Zenji Empire. Ilikuwa ni sehemu ya dola ya Zanzibar. Ushafahamu? Lakini hayo tuyaache kwa leo.
Sawa.
Sawa sawa, tutakuja kuyazungumza siku nyingine. Tutakuja kufunguka ni kuoneshe namna gani ilivyokuwa. Lakini sio hapo tu, kuna Tabora, bado hapa Bagamoyo ilikuwa ni kituo, bado hapa kuna Islamic State, kuna Islamic Center iliyoanzishwa na Said Majidi, ikulu ya Magogoni ile ni Islamic Center ile ilianzishwa na Majidi pale Dar es Salaam. Sasa hata jina la Dar es Salaam kaanzisha Majidi pale, lakini hiyo tutakuja kuzungumza siku nyingine inshallah. Sasa hebu turudi sasa hapa, maanake ndio maana nakwambia maeneo yote tukianza kuyazungumza mchango wa Zanzibar katika Uislamu katika maeneo yote utaona ni mkubwa sana, si mchango mdogo sana. Na hawa watu tunaozungumza leo, nimekuelezea hadithi hizi makusudi ili upate kumjua Tiptipu, kwa kuwa watu hakumjua, wamemjua kwa jina baya na kwa ubaya alotengezewa. Leo hii namaliza kutaja hawa hizi nguzo nne za Kigoma. Nikimaliza kutaja, alafu niambie kwamba katika masomo yetu ya elimu ya dini ya Kiislamu ikielezea namna ya kuenea Uislamu, je, hawa watu wanatajwa? Utaona kwamba hawatajwi. Watu wanaona kama Uislamu kwenda kwenda kibahati bahati tu namna hiyo. Sasa yeye Sheikh Swaleh bin Muhammad an-Nabahani, ambaye baba yake Swaleh bin Muhammad an-Nabahani ndio ameingia pamoja na Tiptipu, ndio wakaenda wakaujenga ule msikiti ukawa unaitwa Masjid Al-Afif. Na hii barabara ya Kigoma pale ukienda unaambia barabara ya Livingstone. Sawa sawa, ni barabara ya Al-Afif, imebadilishwa jina Dr. Livingstone. Dr. Livingstone ni mgeni, naye Dr. Livingstone amepokelewa na Muhammad Alfani Al-Barwani. Ukikaa sasa hivi kuangalia historia ya Stanley na Livingstone wanakutana Kigoma, utaona picha ile ya Stanley na Livingstone wanasalimiana kwa crown, sawa sawa, eh? Lakini huku mbele unaona mashehe, hao ndo tunazungumza, ndio wenye nchi yao wakati huo. Lakini leo hawazungumzi hao, wanazungumza Stanley na Livingstone, na amezungumza habari zake katika kitabu chake How I Found Livingstone, jinsi Stanley alivyokuwa anamtafuta, na pale ndivyo walipokutana. Wamekutana hapa. Hiyo ilikuwa ni Fizi na Livingstone na Livingstone House, ambaye hapo ndo palikuwa kuna nyumba tembe ya Dr. Livingstone, na Fizi pale ndio kuna tembe ya Mwenye Kheri bin Mwinyi Mkuu Al-Ghashani, ndio utaona zile picha. Na sasa hivi nashukuru hata wanarusha vyombo vingi sasa hivi vinarusha picha kwa kuonesha maeneo ya kihistoria, na hawazungumzi hawa wenyeji, sawa sawa. Na ile tembe yake imekufa sasa hivi inaitwa kuna Livingstone House imekuja imejengwa pale, lakini hatuzungumzi habari ya mwenye nyumba, tunamzungumza habari ya mgeni.
Barabara ya mwenye nyumba imekufa jina, yani wewe umekuja kunitembelea mie, alafu barabara yangu mie inaitwa jina lako wewe. Hii ndio maajabu ya historia yetu sisi tuliokuwa nayo. Sawa sawa. Kwa hiyo pale ndio alipokuwepo. Lakini sasa huyu Saleh Nabahani naye alikuwepo pale Kabondo nyuma pale, nyumba yake iko mpaka leo, nimeiona, nimekwenda Kigoma kufanya tafiti. Lakini ndio alimfundisha nani? Ye alimfundisha Shekhe Muhammad bin Khalfan Makusudi Kiumbe. Huyu ndio gwiji la elimu ya dini ya Kigoma, wenyewe wanaita ndio nembo ya elimu ya dini Ujiji Kigoma. Mwalimu wake ndio huyu Swaleh bin Muhammad An-Nabahani. Sasa na yeye akaenda zake Masri akasoma, baadaye alisoma Masri akarudi akafungua Ghazal Muslim. Wanafunzi wengi wa Kigoma, hawa Kigoma wanasumbua sumbua na Kiarabu, Kiarabu wanatoka hapa, sumbua wanakuja hata hapa Unguja tunao mashekhe kutoka Kigoma wengi sasa hivi wametoka hapa Ghazal Muslim. Lakini alikuwa na msikiti pale unaitwa Masjid Mwanandenda Kigoma, huyu gwiji. Lakini umetoa wapi elimu hii? Huyu Tiptipu ambaye tunamtukana leo na ndio anaonekana mbaya. Lakini pia vile vile kuna Shekhe Ibrahim Muhammad Kabeke, pia vile vile yeye alikuwa na msikiti pale Kabondo, msikiti wa Kabondo ndio msikiti wake. Hao ndo magwiji wa Kigoma. Hizi ndo nakwambia ndo nguzo nne za Kigoma. Ya tatu ni Shekhe Idi Hassan Kiburwa. Yeye na yeye ana madrasa kubwa kabisa inaitwa Madrasa Mu'min Kigoma. Yaani hawa ndio Wagoma, watu wa Kigoma wanasumbua katika mafani mbalimbali. Unaona, naye ana msikiti wake unaitwa Masjid Barza, uko pale pale. Hawa ndio mashekhe wakubwa kule Kigoma Ujiji. Sawa sawa. Shekhe wa nne ni Shekhe Abdul Muhsin Kitumba, japo sio wanne kwa heshima na hadhi, ni wanne kwa namba zangu tu nilivyozipanga mie. Sawa sawa. Yeye pia vile vile alijenga Masjidi Kasingirima, alafu ana Madrasa Tahdhib. Hizi ndio nguzo nne kubwa za Kigoma Ujiji. Hii elimu yote, hao wasumbufu wanaosumbua dunia hii kwa mailmu ya Qur'ani, fiqi, lugha, hasa lugha ya Kiarabu. Kwa Kigoma hawajamu. Kwa hivyo nguzo hizi nne hizi ndio Uislamu wenyewe. Na sasa hii Kigoma, nimekutajia Kigoma, nenda Burundi, rudi Kongo yenyewe. Kuna sehemu inaitwa Uswahilini Buyenzi, Uswahilini Nyanza Laki. Sasa kule Uislamu unaingia Nyanza Laki, anaingiza Rumaliza pale. Unakuja katika jimbo la Kasongo Rushia, ambaye ndo kampa huyu Tiptipu, sasa ndo analitawala jimbo hili. Sawa sawa. Nenda Uswahilini, sehemu zote za Uswahilini Kongo zote Uislamu umepelekwa na huyu Muhammad Halfani Al-Barwan na Ahmed bin Muhammad El-Morjib Tiptip. Kwa hivyo hivi ndivyo namna ambavyo wamesaidia kueneza Uislamu katika maeneo haya.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.